Haisemi ndipo Mungu atawaheshimisha. This is personal conditional sentence. Ni mazungumzo ya Mungu na mtu binafsi kwenye dunia ya watu wengi. Soma vizuri Biblia yako. Hii ni personal, ni mazungumzo binafsi. Mungu anasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Sasa anazungumza na mtu mmoja katikati ya dunia nzima. Kwa hiyo dunia nzima inaweza ikafa na njaa, lakini wewe usife na njaa, kwa sababu wewe umesikia na kusimamia kile Mungu alichokisema. Ndio maana siku mbili tatu nimekuwa na kusemesha kule kwenye Isaya. Biblia inasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia. Dunia nzima itafunikwa na giza nene, lakini mataifa watakimbilia nuru yako. Kwa dunia nzima iko kwenye giza, lakini kuna mwanamke mmoja hivi ndio yuko kwenye nuru. Wote wanakimbia kwa huyo mwanamke. Dunia nzima iko kwenye njaa, lakini macho yote yanamtazama Yusufu. Yusufu tunakula nini? Yusufu tunaishije? Yusufu tunaendeleaje? Ndio maana nakusemesha, ukoo mzima unaweza ukafungwa, lakini wewe ukawa huru. Maana inawezekana wao hawakumuelewa Mungu, wewe ulimuelewa na ukamsikia. Maana inawezekana wao hawajataka kutembea na Mungu, wewe umekubali kutembea na Bwana. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa msaada wao. Wao watakimbilia siku moja kwako. Kwa nini ukoo mzima unateketea, lakini wewe umesimama? Kwa kuwa ulisikia sauti ya Bwana Mungu wako kuokoka na ukayafanya maagizo aliyokuambia kwenye kazi yake. Kisha Mungu ameamua kukubariki. Ukienda mjini unabarikiwa, ukienda vijijini unabarikiwa. Angalia hizo baraka za Bwana zinakuonyesha Mungu hazuiliwi na eneo lolote. Uwe mjini anakubariki, uwe kijijini anakubariki, katikati ya wanaokukataa anakubariki, katikati ya wanaokupenda anakubariki, katikati ya giza anakubariki, katikati ya nuru anakubariki. Hakuna mazingira yanayomzuia Bwana asikubariki. Hata kama upo katikati ya wanaokukataa, kama Bwana ameamua kukubariki, utachipuka katikati yao. Inatoka wapi? Ikiwa. Kwa neno hili lilibeba maelekezo.